Habari za leo mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza jambo la kipekee popote ulipo. Pia nakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nilitaka tujifunze wote kwa pamoja ni namna gani mwanamke wa Kikristo anapaswa kumtii mume wake. Nadhani hili litakuwa ni somo muhimu sana kwa wote walioolewa na ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Biblia inazungumziaje nafasi ya mwanamke kwenye ndoa? Hiki ni kitu ambacho nimekichunguza hata mimi binafsi. Wanawake wengi wanashindwa kuishi na waume zao, na katika mafundisho ambayo tunayoyafahamu leo ni kwamba ndoa za Kikristo hazivunjwi, lakini nitakuja pia na masomo kuhusiana na hili ya kwamba je, ndoa ya Kikristo inavunjwa ama haivunjwi? Sasa hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa wengi, mtu anapoingia kwenye mahusiano ama anapomuoa mwanamke na inatokea mwanamke huyo amtii. Wakati mwingine inatokana na wazazi hawakumuandaa binti ama alipata mafunzo ila sio mtiifu, ndiyo huruka yake, hana utiifu. Sasa kwa wale wote ambao waliookoka, nadhani hii ni nafasi nzuri sana ya wewe mwanamke unayenisikiliza kupitia chaneli kujua nafasi yako katika ndoa. Ningependa tusome katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ni ya 5 mstari wake ni wa 22 mpaka 24. Maandiko anasema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wanawake wa Kikristo ndo wanaofundishwa hapa, otherwise usiwe Mkristo, basi mafundisho haya hayakuhusu. Maandiko yanaendelea kusema kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Nataka nikuambie kitu kimoja hapa, mpenzi mtazamaji unanisikiliza. Fikiria ukuu na mamlaka na uweza aliyokuwa nao Kristo. Maandiko yanasema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri ya kuwa yeye ni Bwana. Kuna jambo gani mpaka maandiko yanasema kwamba mwanamke amtii mwanaume kama sisi tunavyomtii Kristo? Maanake ni kwamba mwanaume ana nafasi kubwa sana katika jamii, na Mungu ameweka thamani kubwa sana kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo kiongozi, mwanaume ndo kila kitu, mwanaume ndo wa kwanza kuwepo duniani, mwanaume ndo wa kwanza kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa maandiko anasema mwanamke amtii mume wake kama vile tunavyomtii Kristo. Lakini tunavyoona katika mahusiano na ndoa za sasa hivi zina changamoto sana. Unakuta mtu anaishi na mume wake kama rafiki yake, anamjibu vile anavyojua yeye. Ishara ya utiifu ni kuwa tayari kwa kitu chochote unachoambiwa kwa yule anayekutawala. Kuna wanawake wengi sana naona wana mazoea sana na ndoa zao. Anamzoea mume wake kupita kiasi, kiasi kwamba kauli ya mwanaume inakuwa haina uzito wowote kwenye maisha yake. Mwanamke wa Kikristo anapaswa atambue haya maagizo ya kwamba kitu cha kwanza hatakiwi kuishi na mume wake kwa mazoea. Anapaswa aitambue nafasi yake katika ndoa. Nafasi yake iko wapi? Kuishi kimazoea na mwanaume. Ndio maana leo hii tuko na wachungaji wa kike, ni kwa sababu au wanawake walichukulia mambo kikawaida kwamba kazi anayofanya mwanaume na mimi ninaweza kuifanya, haki alizonazo mwanaume na mimi ninazo, wakati ni vitu viwili tofauti. Mwanaume ana haki zake tofauti, na yote tutakuja kujifunza hapa, haki za mwanaume ni zipi na haki za mwanamke ni zipi. Ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ni ya 3 mstari wake ni wa kwanza mpaka 5, maandiko anasema kwamba kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao. Maanake ni kwamba mwanamke akiwa na asili ya utiifu, hata kama mume wake alikuwa aamini, anaweza kuamini tu, kwa sababu anayo faraja ndani ya nyumba yake. Sio mtu ambaye anamfanya kujuta kuingia kwenye mahusiano. Maandiko nasema wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu, Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maanake ni kwamba hapa tunakuja kukuta kuna mapambo yasiyoharibika, na hayo mapambo ndiyo yanayoweza kumfanya mwanaume asimwache mwanamke, mwanaume asimtelekeze mwanamke, kwa sababu kuna mapambo ambayo yanamvutia, sio kujitia dhahabu wala kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Roho ya upole ni mapambo yasiyoharibika kwa mwanamke. Ukiona mwanamke ambaye sio mtulivu wala hana roho ya upole, basi huyo ana mapambo kabisa, hafai kuwa mke wa mtu, kwa sababu hayo ndiyo mapambo yawezayo kumvutia mwanaume na sio mapambo yanayoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanamke wa Kikristo, lazima haya maagizo uyashike. Naona katika ndoa wanawake wanajaribu kushindana na wanaume, wanahisi nafasi yao iko sawa na wanaume. Hayo ni makosa, na Mungu mwenyewe ndo alitofautisha haya mambo. Lakini shetani yupo kwa ajili ya kulegalize mambo, kuweka usawa wa mambo, haki za mwanaume na za mwanamke sawa. Huo ni ushetani ambao tunapaswa kuupiga vita, kwa sababu toka mwanzo Mungu aliweka utofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari ni wa 3, maandiko nasema kwamba lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kama kuna kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Wewe mwanamke unapoishi na mume wako, tambua kabisa huyo ndio kichwa chako. Maandiko anaposema kichwa, manake ni kiongozi. Kiongozi wa mwanamke ni mwanaume, na kiongozi wa mwanaume ni Kristo, na kiongozi wa Kristo ni Mungu. Naona leo kuna wanaume ambao wako kama wanawake, hawana maamuzi yoyote, wapo wapo tu, hawana kauli yoyote, hawana uongozi wowote, wanatawaliwa na wanawake. Huu ni ushetani. Sisi vijana wa Kikristo tunapasa kutembea katika mwongozo wa Kristo. Wewe mwanaume hautakiwi kutawaliwa na mwanamke. Wewe mwanaume hautakiwi kuwa chini ya mwanamke. Mwanamke ndo anapaswa kuwa chini ya mwanamume. Na nitakuja pia na somo linalofundisha ni namna gani mwanaume anatakiwa asimame katika nafasi yake kwa mujibu wa Biblia. Lakini leo tunazungumzia nafasi ya mwanamke. Lazima mwanamke aheshimu nafasi yake kwa mujibu wa Mungu. Hapa nataka tumzungumzie mwanamke ambaye anaitwa Sara. Sara ambaye ni mke wa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa imani. Lakini huyu mwanamke amechukuliwa kuwa mfano kwa wanawake ambao ni wa karne yetu sisi. Ni mwanamke ambaye anahesabika kuwa mwanamke mtakatifu aliyekuwa akiongozwa na Roho wa Mungu ndani yake. Hivyo kila mwanamke anapaswa kuchukua mfano kutoka kwa mama. Huyu ni mama wa wanawake wote wenye imani. Otherwise usiwe na imani ya Kikristo, una kila sababu ya kupinga. Lakini kama unasema una imani ya Kikristo na Roho Mtakatifu yupo ndani yako, ninapomaliza kusoma hili andiko lazima useme amen. Maandiko nasema katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, tunamalizia 6. Maandiko nasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akimuita Bwana, nanyi ni watoto wake, ni watoto wa Sara. Wanawake ndo wanapewa huu mwongozo kutoka kwa Bwana. Kila mwanamke anapaswa achukue mfano wa Sara kwa sababu alikuwa mtiifu kwa Ibrahimu. Fikiria, alitambua nafasi yake, ndo maana alikuwa akimuita Ibrahimu Bwana. Wewe mwanamke ambaye usiyetambua nafasi yako, usiyetambua nafasi ya mume wako, wewe mwanamke utakuwa umelaaniwa. Labda kama utakuwa upo katika imani nyingine, hatuna sababu ya kukulaumu. Lakini kama unasema Roho Mtakatifu yupo ndani yako, ni lazima umtii mume wako. Kumtii mume wako ni jambo la kiungu. Kumtii mume wako ni mipango na mwongozo kutoka kwa Mungu, sio mawazo ya mtu tu.
Kwa sababu huyu aliyekuwa akizungumza hapa ni mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, mwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haongei kwa mapenzi yake. Kiukweli kabisa, mwanamke mwenye Roho Mtakatifu lazima akubali kutawaliwa na mume wake. Mume ni mtawala wa mwanamke, pia awe na sifa ya utawala, kwa sababu Mungu ndo alitamka kauli hii ya utawala kwa mwanaume, na mwanamke alitamkiwa kauli ya kutawaliwa na mume wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, maandiko anasema hapa ni baada ya wao kutenda dhambi. Mungu sasa anatoa kauli yake, anaweka position, anatenga nafasi ya mwanamke na mwongozo kutoka kwa Mungu. Maandiko anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mwanaume lazima amtawale mke wake. Mwanamke anayekataa kutawaliwa, huyo ni Yezebeli, kwa sababu mwanamke anatakiwa kutawaliwa kwa mujibu wa Biblia. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ubarikiwe. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu tena kwenye somo lingine, na imani utajifunza jambo la kipekee sana. Amen.